Nataka kusema kwamba baba alikuwa
Zuia hapo, tuelekee katika eneo la Bondo. Naarifiwa kwamba gavana wa Siaya James Orengo anazungumza katika eneo la Bondo nyumbani huku kwa Raila Odinga. Hebu tusikilize.
The committee members, nendeni nyuma ya governor. Wenye hawako kwa committee watoke, watoke, so that we get order.
Ni gavana huyo wa Siaya James Orengo ambaye anafanya kikao na wanahabari na anahutubia wanahabari kuhusiana na shughuli nzima hii, mkakati wa mazishi ya Raila Odinga akiwa katika eneo la Bondo. Kumbuka eneo la Bondo linapatikana katika kaunti ya Siaya na yeye ni gavana wa kaunti hiyo. Kwa hivyo anatarajiwa kuhutubia wanahabari ama kuzungumza na wanahabari labda kuhusiana na mipangilio ya kaunti hiyo, jinsi labda ni utaratibu ambao anataka kuzungumzia wa kaunti katika shughuli nzima mazishi. Awali Waziri Opiyo Wandayi pia amezungumza na habari. Hebu tusikilize sasa Gavana James Orengo anachozungumza.
From Nairobi, where you've been attending meetings of the National Funeral Committee, co-chaired by the Deputy President of the Republic of Kenya and our Senator, Dr. Oburu Oginga, who is now also the interim party leader of ODM. It is indeed a tragedy for us. For me, I never, never, never believed that such a day will come when we do not have Jakom around. Kenya has lost one of its most consequential sons and patriots. In fact, I can say without fear of contradiction that Raila Amolo Odinga is the greatest Kenyan that ever lived. And for that reason, I appeal all to our people in the entire republic and in Nyanza and in Siaya to give us time and space to have a distinguished send-off for our son and leader, Raila Amolo Odinga. As you know, through the state and the President of the Republic of Kenya, there was a proclamation to give Raila Amolo Odinga a state funeral. And for that reason, we are going to have guests from all over the world here in Bondo. The final journey ends here in Bondo and in Siaya. So we plead for calmness and peace as we mourn our hero, our legend, so that the world can see from the ceremonies and the functions that we are going to have that we really and truly loved him as our leader. I have had consultations with the committee here, the local funeral committee in Siaya, chaired by the county secretary, Mr. Joseph Ogutu, and assisted by Mr. Guela, and CS Wandayi has just been here with us, and Honorable Chanda, the Member of Parliament for Bondo, is here. PS for Trade is also here, and many people are here to make sure that the arrangements go on as planned. I know and trust and believe in our people that the send-off is going to be distinguished, stately, and of a leader who was loved by his people. I know that the time we have had to organize this event, the send-off, 2 hours, just over 72 hours, can never really be enough. We are likely to have hiccups, but I hope all the stakeholders, and more particularly the national government, who are here round the clock, and our committee and the county government of Siaya, we are going to do all that is possible to make sure that all is ready for the funeral on Sunday. I'm glad and happy that the committee here has organized a place for vigil outside the family compound. We need to give the family a little peace, and in any case, peace is enough. So I also want to use this opportunity to appeal to our people. There is a special area adjacent to the home that has been set aside that can host as many as 3,000 to 5,000 people, so that tomorrow, as the family prepares for the last journey on Sunday, they can have the peace and time to do all that. We, together with the leaders here, are going to be in consultation with the national government to make sure that all is done according to plan. We will probably take a long time before we can have another Kenyan like Raila Amolo Odinga. It may take ages for us to produce somebody like Raila Amolo Odinga, a fighter, a revolutionary, a Democrat, and a fighter also for justice and prosperity in our land. He deserves the best, and he deserves a hero's send-off. So we'll make sure that all systems are in place for that great day of celebration of his life. Lastly, I also want to note that the committee has made arrangements for receiving dignitaries who may start arriving here from early in the morning tomorrow until the final journey on Sunday. And I am happy about those arrangements that have been made by the committee. Let me just say a little in Kijaluo. An nyocha kane wan gi bura maratipo.
Naam, ni gavana wa kaunti ya Siaya akizungumza katika eneo la Bondo. Gavana James Orengo amezungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na maandalizi ya mchakato mzima wa mazishi ya Raila Odinga, kwamba amesema kwamba mikakati tayari imewekwa ya kufanikisha kwamba ya kuwapokea wale wageni watakaokuwa wakielekea kule Bondo Siaya, lakini pia kwamba amefanya kikao na kamati ndogo andalizi ya mazishi kwenye kaunti hiyo ya Siaya katika eneo la Bondo na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba shughuli hiyo basi inafanikishwa. Lakini pia amesema kwamba katika eneo la Bondo pale ambapo kuna lile boma la familia hiyo kumetengwa eneo maalum tu karibu na eneo hilo ili kuweza kukidhi takriban watu 2,000-3,000 hivi ili waipe ile familia muda wa kuomboleza kwa amani. Lakini pia katika kikao chake na wanahabari amesema kwamba wageni watakuwa wakielekezwa vilivyo, maana kile kikao ambacho wamefanya na ile kamati ndogo ama ule ushauriano ambao wamefanya na ile kamati ndogo kule Bondo, wameelewana kwamba watakuwa wakielekezwa vizuri na pia kuwahimiza kuwapo kwa amani miongoni mwa wakazi ama wakazi wa eneo la Bondo katika kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inafanikishwa vyema, pia kuwahimiza Wakenya kote nchini.